Hello, hello, habari ndugu zangu, vipi hali, mnaendeleaje? Bila shaka mko salama kabisa, nami namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima, afya njema na siku hii ya leo tena. Kiukweli tumshukuru Mungu kwa yote, tumshukuru Mungu kwa yote, na nawapa pole wale wote ambao mnapitia changamoto. Mungu awape nguvu, awatetee na kuwapigania. Muamini Mungu katika kila hali unayopitia, muamini Mungu, okay? Sasa leo nina kitu kidogo nataka kuwashirikisha ndugu zanguni. Nilikuwa ninaongea na rafiki yangu mmoja hivi akinielezea changamoto za kazi yake, na akawa ananiambia ni kuna wakati nakuwa niko nakula chakula alafu unakuta naitwa bibi anatakiwa kwenda chooni, hajiwezi, yani analea mtu mzima. Okay. Sasa nikawa nimemwambia hivi, unajua, yani sijui ilitoka wapi hii idea, lakini yani ilikuja tu ghafla, lakini sio kwamba ni kitu ambacho sikifahamu, ni kitu ambacho nimejifunza pia. Nikamwambia unajua hiyo ndio imani na huo ndio mtihani wako mkubwa. Alafu kwa sababu wewe unatamani kuwa na vitu vizuri, unatamani Mungu akubariki vitu fulani hivi, lakini unajua kufikia vile vitu lazima huu mtihani ulionao saizi unatakiwa uushinde. Na utaushinda vipi basi? Unaweza ukakuta ndio unatakiwa kula, lakini umeitwa, bibi anatakiwa kwenda chooni. Unavoitwa pale, una react vipi yani? Unatakiwa ile kazi yako uifanye kwa kumwogopa Mungu na kwa kumtii Mungu na kwa kumheshimu Mungu. Yaani jinsi utakavyofanya vizuri pale, ukafanya ile kazi kwa moyo wa kupenda na tayari una kitu unakiomba kwa Mungu, mimi nakwambia Mungu anatupa kama testi kwenye hizi nyumba. Umeishi vipi na unataka kufika hatua fulani? Basi mtihani wa kwanza kinashagala, kama unataka kufanikiwa, hakikisha changamoto unayoipitia uifanye kwa uaminifu. Yaani uwe mwaminifu kwenye hiyo changamoto. Niamini nakwambia, uwe mwaminifu kwenye hiyo changamoto. Siku moja utakuja kushangaa. Utakuja kushangaa wewe mtu ambaye ulikuwa kazi yako ya kudharaulika, unadharauliwa na watu, hata kama unafanya watu hawakushukuru, hawakuheshimu, lakini Mungu atakuja kukuinua, utapiga hatua kubwa, hutaamini ni kwa sababu ulikuwa mwaminifu katika yale majaribu. Nimejifunza hii kitu, nami nazidi kumwomba Mungu. Kuna wakati unakutana na changamoto, unatamani ureact yani umuonyeshe kwamba yani ujibu vibaya, yani unataka ujibu vibaya kwa sababu umekasirika. Lakini pamoja na yote tu control hasira zetu, hata kama tunakasirika pia, ndio kukasirika kibinadamu ipo, lakini unavokasirika, je, umetenda tendo gani? Hebu tujiulize kabla tujafikia kwenye kufanya vitu vibaya. Nimetamani sana kushare hii kitu. Yaani nimefikiria sana, nimesema hapana, hizi changamoto tunazozipitia Mungu kuna kitu anatufundisha. Tuna baraka zinakuja mbele zetu. Kwa hiyo kama zinakuja baraka mbele zetu, tuwe waaminifu kwenye haya majaribu, kwenye haya masimango, kwenye huku kutukanwa, kwenye huku kudharauliwa, kwenye huku kuteseka, tuwe waaminifu hapa. Tuwe waaminifu hapa na tumuombe Mungu. Tumuombe Mungu na tumwachie Mungu. Mungu ndio jaji wa mwisho. Okay? Nilikuwa nataka ni share hii kwa sababu kiukweli ni ngumu, lakini kwa Mungu inawezekana. Nitaka nimtie huyo ndugu yangu, nilikuwa nimemtia moyo na nikasema kwa nini nisishare hapa kwa ndugu zangu. Wako wengi ambao wanapitia changamoto. Bila Mungu hatuwezi kutoboa ndugu zangu, bila Mungu hatuwezi. Kwa hiyo basi nawatakieni kila laheri, utendaji mwema. Kwanza tukimtanguliza Mungu na kumwogopa Mungu na kumheshimu Mungu na kutii na kuwa waaminifu kwenye kazi zetu. Pamoja na maudhi yote tuwe waaminifu. Tutauona mkono wa Mungu. Mungu atatutetea kwa namna ya ajabu sana, hutaamini. Niamini hivyo nakwambia ndugu zangu. Kuna mtu anaweza asiamini akafikiri tu haya ni maneno, lakini ndivyo watu wanafanikiwa kupitia yale magumu wanayopitia. Okay?
Nakutakieni kila laheri, Mungu awabariki na kuwatetea na kuwatunza, na usikose video inayokuja. Asante kwa kuangalia mpaka mwisho, tuonane tena wakati ujao. Mungu akubariki sana sana sana. Asante ndugu zangu.